Unajua kuna wizi na wizi mstaarabu. Yaani mtu anakuibia huku mnacheka. Hey, kae kasa, hey, naomba hiyo sukari. Hey, nana, hey, hey, nipe hiyo mifuko miwili. Hey, unampa hela kesho kutwa nakuletea. Hey, anaondoka na hiyo mifuko, unafikiri kesho kutwa. Kesho kutwa imepita wiki nini? Alikuwa anakuibia. Ni mwizi mstaarabu. Unasema mchungaji, kusudio sio kuiba, kusudio lilikuwa kukopa nani? Mbona hujalipa na hela ulipata? Wewe ni mwizi. Ukiorozesha wezi wa hapa Nairobi, weka jina lako first. Unawaibia watu kiaina. Ndio ile niliwaambia siku hizi kuna wizi wa kistaarabu, mtu anakuibia kiaina. Hata hivi naongea hapa, una vitu vya watu nyumbani kwako. Uliazima pasi wiki iliyopita, mpaka leo uko nayo. Jirani anafikiri ilipotea, kumbe kuna mtu kaiba kiaina, iko humo ndani, ananyoshea tu, ananyoshea tu. Saa hizi ni wiki ya ngapi? Hujarudisha pasi ya watu. Mnafahamu pasi ile Kiingereza tunasema hayo? Karudishe. Wengine ulichukua hotpot, tumboga kidogo wakakupa, ukaingia na ka hotpot, hot pot. Mpaka leo umekashikilia ka hotpot ka mtu. Wengine ulichukua sweta la mtu ukasema baridi, jacket, I'm feel cold, cold. Akakupa jacket mpaka leo uko nalo. We ni mwizi kama wezi wengine. Karudishe vitu vya watu. Uliazima mkoba, karudishe. Uliazima viatu, karudishe. Uliazima furashi ya mtu, umesikiliza, karudishe. Umeazima vitabu, karudishe. Siku hizi tunasali na wezi wastaarabu wako hapa. Wangapi wana akili timamu? Unayo? Hebu ipeleke akili yako nyumbani. Umeipeleka? Umeangalia hapo sebuleni? Umeangalia chumbani? Vitu vyote unavyoviona ni vya kwako. Hujaviona vitu vya neighbor? Hujaviona vitu vya nini? Yaani hujaona vitu. Kama ulikuwa umesahau, leo ukitoka hapa kafanye msako. Kasachi. Vitu vya watu wote virudi. Vinginevyo we ni mwizi kama wezi wengine. Amen. Msalaba. Wengine misalaba yao ni ya kukataliwa. Nimalize na hili. Kuna watu yani unajikuta tu unakataliwa bila